Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jamii ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara imetakiwa kuhakikisha inapambana na tatizo la mimba za utotoni kwa kuwasomesha watoto wa kike na sio kuwaozesha wakiwa wadogo. Afisa maendeleo wa jamii ya wilaya ya Simanjiro Asia Galison amesema hayo kwenye mahafali ya 8 ya darasa la 7 shule ya awali na msingi ya New Light ya mji mdogo wa Mererani.
Vile vile katika wilaya yetu imeonekana bado mimba za utotoni ni ziko juu. Sasa tutawezeje kulimaliza hili tatizo? Pale tutakaposhirikiana mwalimu, mzazi na wewe mwanajamii na pia na mtoto, mwisho wa siku tutaondokana na hili tatizo la mimba za utotoni. Na vile vile ni waase wazazi, tusichague katika kupeleka watoto shuleni, basi tukawape nafasi yote watoto. Kama mnavyoona leo kuna watoto wa kike na watoto wa kiume walio graduates, basi tuendelee kuwatia moyo. Ukiona jirani yako yeye apeleki mtoto shule, vyombo vya serikali vipo, katoe taarifa, vile vile mtie moyo katika kupeleka watoto wetu waende shule ili tuweze kufikia uchumi wa viwanda kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa na hiyo azma. Baada ya kusema hayo, vile vile walimu wa shule ya New Right, matokeo yao ya shule yamekuwa ni mazuri katika miaka mitatu mfululizo jinsi nilivyofuatilia. Naamini hata mwaka huu watoto wetu wote wataenda kufaulu kama nyie mlivyokusudia kwa 100%. Wakati wa nasaha za mwalimu amesema kuwa anahitaji ushirikiano kati ya wazazi na sisi na walimu ili watoto wetu waweze kuendelea vizuri. Basi nichukue nafasi hii niweze kuwaasa wazazi mnao watoto wenu wanaohitimu darasa la 7 na wazazi ambao watoto wetu wako nyuma. Usisubiri mwalimu akakuita shuleni ili uje kuona maendeleo ya mtoto wako. Chukua fursa, chukua nafasi, usiwe busy kutafuta pesa. Tunatafuta pesa kwa ajili ya watoto. Sasa usipowekeza kwa hao watoto, hizo pesa zako hazitakuwa na maana. Kwa hiyo mzazi, jitahidi umjue hata mwalimu wa mtoto wako wa darasa, ujue hata maendeleo yake. Siku moja hata piga simu msalimie mwalimu, maendeleje huko shuleni, ili mwisho wa siku mtoto wetu akapate kuwa.
Ofisa elimu msingi wa halmashauri ya wilaya hiyo Silvanus Tairo amewapongeza walimu wa shule hiyo kwa kutoa taaluma bora.
Ina walimu ambao tunaweza tukasema ni vichwa. Wanafunzi, makofi kwa walimu wetu. Sasa kwa sababu hatuwezi kulipa thamani ya mwalimu, basi na mimi nachangia shilingi 10,000 tununue sukari kwa ajili ya chai ya walimu saa 4. Nikipata uwezo nitaongeza tena kidogo, lakini
Makofi, makofi kwa mkuu.
walimu nawashukuru na wapongeza, kwa sababu ukiona ubora wa wanafunzi walivyo, unajua kwamba wanafanana na walimu wao. Wazazi, tumeona wanafunzi walivyokuwa bora, wako vizuri kiroho, wapo vizuri kiakili, wapo vizuri kimwili. Yule ambaye hawezi kufanya hisabati vizuri anaweza akakimbia, anaweza akatumia misuli yake kutengeneza upande mwingine wa maisha yake. Lakini pia wapo raia ambao ni wema sana. Napenda pia kuushukuru na kupongeza uongozi wa shule kwa kuwa na vision, kuwa na dira ambayo inaongoza mwelekeo utendaji wa shule wa siku hadi siku. Kumbe wao mwaka 2020 wameshaanza kuweka utaratibu wanataka wafanyeje. Na sasa hivi hapa.
Afisa
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Tumaini Mbise amesema amejipanga kikamilifu kufundisha taaluma na maadili. Na
Tunazidi kufanya vizuri kila itwapo leo, na tumefanya vizuri katika mitihani ya ndani na mitihani ya nje, kwa maana ya kuanzia mtihani wa taifa na mwaka jana na miaka ya nyuma pia, kwa maana ya kufaulisha kwa 100% na hatujawahi kufelisha kuanzia tulipoanza shule yetu. Lakini pia kwa mwaka huu tumefanya mtihani mkubwa wa kitaifa, tumefanya mtihani wa mock na tumefanya vizuri sana, tumekuwa wa kwanza kiwilaya, lakini pia tukawa wa sita kimkoa. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwa Wahitimu wetu hawa kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mitihani yao ya ndani, mitihani ya ujirani mwema na mitihani mingine tunayotoa hapa shuleni.
Katibu wa shule hiyo Oscar Gunewe amesema New Light ilianzishwa mwaka 2006.
Mirerani. Shule yetu ni ya kutwa na ya bweni, na mpaka sasa ina jumla ya wanafunzi 546, miongoni mwao wavulana wako 256 na wasichana 290. Miongoni mwao wako watoto yatima na wanatoka katika familia zisizojiweza 20 ambayo shule inawapatia elimu bila ya kuwatoza ada. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inatoa elimu kwa lugha ya Kiingereza, na kama ilivyo azma ya kanisa kumjenga mtu kiroho na kimwili, shule yetu inawaandaa watoto kielimu na kufuata maadili ya kimungu ili kuweza kupata viongozi, wataalamu na jamii yenye hofu ya Mungu na hatimaye kupata taifa bora la baadaye. Ndugu mgeni rasmi, mahafali haya ni ya 8 ya darasa la 7 tangu tumeanzisha shule hii. Tunamshukuru Mungu, watoto wetu wote waliomaliza hapa shuleni wamefaulu kwa 100%. Hajawahi kufeli mtoto katika shule yetu. Kwa kupata alama za juu, kitu kilichopelekea miaka kadhaa shule yetu kushika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi za juu kimkoa. Katika mtihani wa moko mwaka huu, kwa wanafunzi hawa ambao wako mbele yako leo, tumeshika nafasi ya kwanza kiwilaya, na ni matumaini yetu kuwa tutashika pia nafasi ya kwanza kiwilaya na kimkoa katika mtihani wa taifa waliofanya mwaka huu.
Mmoja kati ya wazazi wenye wanafunzi waliohitimu, Stella Sumari, amewashukuru walimu na uongozi wa shule hiyo kwa elimu wanayotoa.
Pia kuwalea hawa watoto, maana watoto wanakuja shuleni kwa muda mrefu, wanakuwa shuleni, na wazazi tunapokea wale watoto kipindi cha mwezi mmoja tu au wiki mbili kwa mwaka. Kwa kweli tunawashukuru sana walimu pamoja na mkuu wa shule pamoja na wote ambao wameweza kushiriki kwa ajili ya kuwalea watoto hawa. Mimi kipekee nimesomesha watoto wangu wote watatu mahali hapa. Juliasi ni mtoto mdogo ambaye ndiye anamalizia katika shule hii ya New Light. Kwa kweli nimeona matunda ya hii shule. Watoto wote waliomaliza mahali hapa matokeo yao ni mazuri. Jinsi walivyokuwa wanashika namba mahali hapa ndivyo hivyo hivyo ile namba ndio wanayoendeleza kule mashule ambayo wanasoma. Mmoja amemaliza form 4 yuko form 6, na mwingine ndiye ameingia form 6, form 5. Mwingine ndiye ameingia form 3 ambaye ni wa kike. Ninamshukuru sana Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.